Asifiwe. Popote na Yesu. Basi nimesimama mbele yenu kuwaletea fungu kuu ambalo ndilo utangulizi wa ibada kwa siku ya leo ambalo linapatikana katika kitabu cha Joshua 1 fungu la 9. Basi kwa pamoja, wale walio na Biblia basi tufungue kwa pamoja tupate kulisoma neno hilo na kulitafakari kwa pamoja. Na tutakwenda katika kitabu cha Zaburi 9 fungu la 10. Hayo ni mafungu makuu mawili. Neno la Bwana linasema hivi: Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Zaburi 9 fungu la 10 anasema, nao wakujuao jina lako wakutumaini wewe, maana wewe Bwana hukuwaacha wakutafutao. Mungu alibariki neno lake katika jina lake Yesu, amen. Basi kwa heshima tupate kuomba. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu mkuu, mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunaitukuza jina lako katika masaa haya pekee, katika sikukuu hii ya vibanda ambapo sisi watoto wako tumekusanyika hapa Bwana, tukiamini ya kwamba uwepo wako upo, na wengi tumetoka huko, wengi tukiwa na mizigo yetu, lakini tumehitaji Bwana uwepo leo tutue mizigo yetu. Basi Bwana, tunahitaji utufundishe. Mtumishi wako ambaye umemwandaa siku ya leo Bwana, hebu mtumie kama chombo, wewe nena pamoja nasi, ukitutia nguvu, ukitubariki, pia ukituponya. Wale waliokuja na matatizo siku ya leo Bwana, kwao wakaseme Bwana, tumekutana na Bwana na tumeponywa. Bwana kawaponye, na neno la leo likaweze kuwa ni mbaraka mkuu katika maisha yetu. Bariki kambi hili na bariki sisi sote na huduma zote zitakazoendelea Bwana. Tunahitaji Bwana, hebu tujifunze miguuni pako, ukawe mwalimu wetu. Sisi ni wanyonge, ni wadhaifu, lakini tutakimbilia wapi? Tumekukimbilia wewe Bwana ambaye ndio msaada wetu wa pekee. Hebu njoo sasa utufundishe na utuelekeze na utusaidie katika jina lako Yesu, amina.
Makambi mtaa wa Morogoro mwaka 2021. Jana jioni wageni wetu walipofika, niligusagusa tu kidogo kwenye utambulisho na nikawaambia kwamba utambulisho rasmi utafanywa leo. Nilisema hata mhutubu wetu siwezi kumudu, hata siwezi kugusa kamba za viatu vyake. Kwa hiyo nikasema atatambulishwa leo vizuri. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo basi nimlete kwenu mtumishi wa Mungu Pastor Jonas Singo, mkurugenzi wa uwakili na maendeleo katika conference yetu ya Mashariki na Kati mwa Tanzania. Yeye atafanya utambulisho huu. Bwana asifiwe. Basi wakati huu nimwombe pastor aweze kusogea hapa kwa ajili ya zoezi hili. Pastor, karibu sana. Popote na Yesu, popote na Yesu. Pastor, karibu sana.
Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Popote na Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa makambi ya 2021 hapa mji kasoro bahari, Morogoro mjini. Wengi mnaweza kushangaa Singo ametokea wapi? Huwa kwa kawaida mambo yangu yanapangwa na mbingu. Haleluya. Ni kweli sikuwa sehemu ya hili kambi, ingawaje nililitamani sana.
Yaani nililitamani mno, ila hali haikuruhusu. Kwa hiyo sikupangwa. Ila lilikuwa ombi langu la kimya kimya kwamba Bwana, haka kambi Mungu amelijibu. Kwa hiyo nimekuwa miongoni mwa wahudumu rasmi wa kambi. Haleluya. Namshukuru sana Pastor Makoko kwa maandalizi mazuri ya kambi. Maandalizi safi, makini. Morogoro, Mungu awabariki sana. Nimshukuru Pastor Masunya kwa vipindi. Tuko na mchungaji Masunya, ni mmoja wa wahudumu katika kambi hili, lakini pastor wenu naye pia ni mmoja wa wahudumu katika kambi hili. Pastor Masunya ni mchungaji mzoefu kutoka Gairo, Kinondoni, na sasa hivi yuko pale Kibaha maili moja. Haleluya. Ni mwalimu mzuri, ninamfahamu kama mwalimu mzuri. Usipoelewa kwa Masunya, sijui upelekwe kwa nani. Ni mwalimu mzuri. Tunaye Pastor Baraka Sadok Kutoke, mchungaji wa kanisa la Magomeni, chaplain wa Dodoma University wakati fulani, mchungaji wa Mzizima wakati fulani, na sasa mchungaji wa kanisa la Magomeni, naye ni mhudumu pamoja nasi. Huyo ninamfahamu kama mshauri, mhubiri, naye pia ni mwalimu mzuri. Na mimi nipo, Mchungaji Jonas Singo, rafiki yenu Swahiba. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mhubiri wetu ambaye Bwana kwa rehema za pekee ametupatia ni mtu ambaye kwa muda mrefu nilitamani atutembelee huku na Bwana amejibu. Mchungaji Shukrani Mishael Mutaki. Mara kadhaa hata tukawa tunazungumza, pasta, wakati fulani uje, wakati fulani akachoropoka, lakini safari hii Bwana ametujibu. Pastor Shukrani Mtaki anatujia kwetu kutoka kule katika jimbo dogo field ya Bonde la Ufa, Rift Valley Field, ambayo makao makuu yake yako kule Manyara. Mchungaji Shukrani Mtaki anatujia kwetu na uzoefu mpana sana wa kazi ya Mungu. Ninamfahamu kama mtu anayependa SGR Standard Gauge, watoto watatu, na Mungu amewabariki. Familia yao ni familia ya huduma ya kazi. Mke wake ni mkurugenzi wa mawasiliano ya ile field, kwa wanafanya kazi pamoja na familia yao. Ninaamini tutabarikiwa sana na atatusogeza karibu na Mungu. Siulizi ni wangapi wanamkaribisha, ila ninauliza ni wangapi wanamuombea ya kwamba Bwana aseme naye ili kupitia kwake tupatiwe neno la Bwana. Ni wangapi watamuombea mchungaji? Pastor, karibu, karibu katika conference yetu ya Mashariki Kati mwa Tanzania ambayo makao makuu yake hapa, yako hapa, na Mungu akubariki sana. Kwaya mnayoiona ni Nyahanga ambayo pia inatutembelea kutoka kule ukanda wa dhahabu. Karibuni. Kwaya makini ambayo imehudumu ndani na nje ya Tanzania.
Sunya, Baraka, Mchungaji Makoko, ninawashukuru kwa ukaribisho mzuri. Nimekuwa nikipita Morogoro mara kadhaa, lakini sijawahi kutua Morogoro, na ndiyo mara yangu ya kwanza kufika Morogoro, na ninamshangilia Bwana. Mchungaji Singo alipokuwa anasema habari za kwamba kuna kipindi tuliongea nitakuja ikashindikana, kama yeye anavyokiri mambo yake yanaongozwa na Mungu, ninapenda kuamini hata hilo nalo liongozwa na Mungu. Ninayo furaha kuwepo katikati yenu na ninawashukuru sana kwa kufika katika kambi hili, na salamu yetu iko hapa, popote na Yesu nitakwenda. Wakati wa ibada tunatamani tuwe na muda mzuri wa kusoma neno, lakini tuwe na muda mzuri wa kuomba. Na hivyo basi kila mara nitakaposimama hapa nitawasalimu, lakini nimependa staili ya watu wa Nyahanga kwa sababu unapowasalimia wanasema popote na Yesu nitafanya nini? Nitakwenda, alafu wananyanyuka. Kwa hiyo nitawasalimu tu mara mbili. Nitasema makambi mtaa wa Morogoro 2021, mtaitikia popote na Yesu nitakwenda, tukiwa tumeketi. Alafu safari ya pili, makambi mtaa wa Morogoro 2021, tutaitikia popote na Yesu, alafu nitakwenda. Unainuka na Biblia yako na kusimama. Ukishakuwa umesimama, kuna wimbo ambao tutauimba na ni wimbo namba 15, Nena Rohoni Yesu. Tutauimba wimbo tukiwa tuna tafakari, na baada ya hapo nitakuelekeza katika eneo ndani ya maandiko ambapo tutasoma, alafu tutaanza hotuba, iwe ni ya mchana iwe ni ya jioni, lakini huo ndio utakuwa ni mwendo wetu. Bwana asifiwe sana. Makambi mtaa wa Morogoro 2021. Makambi mtaa wa Morogoro 2021. Ninaona tunaanza vizuri. Nena rohoni Yesu, nena kwa upole. Pastor Singo ametangulia kuwatahadharisha, nina sauti mbaya ambayo hata mpiga kinanda kii yake inabidi ajiangalie sana anapoanzia. Kwa hiyo nitaomba ushushe kii ili tutafute mahali pazuri pa kuanzia. Ishushe tena. Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, uachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara.
Nisikie maneno, huachwi upweke. Agano Jipya, kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ile ya 5. Waraka wa Yakobo 5, tunasoma kuanzia fungu la 13 mpaka 18. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Baba wa mbinguni, Mungu uliye hai, mwenye uzima na mwenye neno hili, mwenye ufafanuzi ulio sahihi kwa ajili ya watu wako, ninakushukuru sana kwa sababu ya zawadi ya Roho Mtakatifu. Ninaomba Mungu wa mbinguni ya kwamba utawala katikati ya kusanyiko hili, ukuniongoza na mimi pia kwa kutumia vinywa hivi kama sauti na kutusikizisha sauti yako ya kweli. Bariki kusanyiko hili, tuliza mioyo yetu na kutuelekeza katika maandiko na mashauri yako tunapoketi katika jina la Yesu Kristo, amina. Joshua sura ya kwanza mstari wa 9 ni fungu mama ambalo litakuwa likituongoza kwa kutupatia vionjo kadha wa kadha ambavyo kwavyo vitatusaidia kutembea ndani ya neno la Bwana kutokea Agano la Kale mpaka Agano Jipya, tukipata mada tofauti tofauti katika kambi hili. Joshua 1:9 anasema, Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari, uwe shujaa, usiogope, usifadhaike, kwa maana Mungu wako atakwenda na wewe popote uendapo. Sasa Joshua anapokuwa anaulizwa hili swali na Bwana, je, si mimi niliyekuamuru? Ananipa mawazo ya kutafakari mtu mmoja ambaye Yakobo anamzungumza na kusema ya kwamba alikuwa ni mwanadamu kama sisi.
Alikuwa ni mwanadamu kama sisi ambaye ukisoma vitabu vya Injili, Injili 4, mahali fulani Yesu anawauliza wanafunzi wake ya kwamba hivi watu wananisema mimi ni nani? Na miongoni mwa majibu ambayo anapewa na wanafunzi wake ni kwamba miongoni mwa watu wanavyofikiri wewe ni nani, wanakutaja wewe yawezekana ni Yohana Mbatizaji, lakini pia wanakutaja yawezekana wewe ni Eliya. Sasa Eliya ndiye Yakobo anayesema alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Injili inamfananisha na Yesu kwa sababu alikuwa na tabia inayofanana na Yesu, tabia ya kuomba. Kama unanielewa sema amina. Na Eliya unamkuta katika Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Tafadhali twende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Liko wazo hapo nalo linatoka kwa Bwana ambalo ninatamani tulitafakari mchana wa leo. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Ikiwa umefika sema amina. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gilead akamwambia Ahab. Eliya Mtishbi, jina Eliya linamaanisha ya kwamba Mungu ni Yawe. Eliya Mtishbi wa wana wa Gilead anao ujumbe kwa Ahab mfalme wa Israel. Sasa Eliya maana yake anaposema Mungu ni Yawe, anakuja na utambulisho ya kwamba Mungu ni Yawe kwa mfalme Ahab, kwa sababu katika kipindi hicho cha utawala, kumbuka ya kwamba historia itakuwa inatueleza ya kwamba tayari ufalme wa Israel umegawanyika na umegawanyika mara mbili. Kuna ufalme wa kaskazini na kuna ufalme wa kusini. Sasa Ahab ni mtawala wa kipande kimoja cha ufalme wa Israel, na anapotawala kipindi hiki, anatawala kipindi ambacho misingi ya maadili imemomonyoka. Anatawala kipindi ambacho wanadamu mawazo yao yamehamishwa kutoka kwa Mungu wa kweli na wanaabudu miungu mingine ndogo, katika namna ambayo inakorofisha na kuangamiza mawasiliano na mahusiano kati ya Israel taifa teule na Mungu ambaye alikuwa amewateua kama taifa litakaloleta nuru katika mataifa mengine. Kama unanielewa sema amina. Eliya Mtishbi anajitambulisha kwa Ahab. Na laiti angekuwa na protocol ya kuingilia Pastor Singo. Eliya hana protocol ya kuingia kwa Ahab. Biblia inaanza tu ikimtambulisha kwa jina na ikielezea anapotokea na ikieleza ya kwamba tayari yuko mbele za mfalme Ahab. Na sasa anaposema Mungu ni Yawe, anajitambulisha ya kwamba mimi ninakuja katika mtazamo sio wa ile miungu mingine ndogo, lakini ninakuja kwa jina la Mungu, Mungu aliye hai, Mungu anayeishi. Ni kana kwamba Biblia inataka kunirudisha nyuma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3, wakati Musa ameitwa na Mungu akiwa katika kuchunga zile kondoo kule Midian. Kichaka kinaonekana ya kwamba kimeshika moto lakini hakiteketei. Mungu anamsogeza Musa karibu na yeye. Anapomsogeza Musa karibu na yeye, anamwambia nina jambo. Kutoka sura ya 3 anamwambia nimesikia kilio cha wana wa Israeli, namna ambavyo wanateseka, namna ambavyo wanaumizwa na kunyanyaswa kule Misri. Sasa ninalo neno kwako Musa, ninatamani uondoke hapa uende mpaka Misri, na utakapofika Misri ninakupa dhamana ya kuwa sehemu, ya kuwa chombo nitakachokitumia kutoa wana wa Israeli kutoka Misri. Mgeukie jirani yako mwambie bado hujaelewa kidogo. Musa Sikia hizi habari, anamuuliza swali Mungu, fungu la 13 na 14, anamuuliza anasema, nimekuelewa unataka niende Misri na niwatoe wana wa Israeli kutoka Misri waende katika nchi ya ahadi. Anamuuliza swali Mungu, anamwambia kwamba nikienda Misri na nikakutana na taifa la Israeli nikawaambia nimetumwa na Mungu, wakiniuliza anaitwa nani? Anaitwa nani? Niwaambie wewe ni nani? Eliya anaitwa kipindi ambacho Mungu wa kweli tayari ameshaondoka katika picha za wanadamu. Musa anaitwa kipindi ambacho Misri tayari ina miungu zaidi ya 200 na 2500. Anaitwa kipindi ambacho Israel mawazo yao yameoshwa na miungu mingine midogo midogo kiasi ya kwamba wamesahau ya kwamba historia kutoka kwa mababu zao ilikuwa inawaelekeza ya kwamba yuko Mungu mmoja na yeye siye mwingine isipokuwa yeye anayeishi, yani Mungu Yawe. Ndipo Musa anapouliza hilo swali, Bwana anamjibu, anamwambia hivi: utakapokwenda waambie hivi, mimi niko ambaye nitakuwako. Mimi ndiye ambaye nipo. Musa anaambiwa lile neno lile lile ambalo Eliya ndilo analojitambulisha kwa Ahab. Yawe anayeishi, nipo ambaye nitakuwako. Sasa Eliya anapoingia katika uwanda wa Ahab, anamwambia kama Bwana aishivyo, kauli ambayo sio ya kawaida, lakini anaongezea anasema, yule ambaye ninasimama mbele zake. Nataka niwaambie watu wa Morogoro, ziko nyakati ambazo unaweza usiwe na kauli yenye nguvu kwa sababu huna uhakika na unachosema. Ziko nyakati ambazo unaweza usiwe na uwezo wa kuwakilisha mtu kwa sababu huna uhakika na huyo unaenda kumwakilisha. Lakini Eliya anasimama, mzee Mbwana, anasema ya kwamba kama Bwana aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake. Ana uhakika na Mungu anayemwakilisha. Eliya ana uhakika na tabia ya Mungu anayemwakilisha. Eliya anaonekana ana uhakika kwa sababu ana mahusiano na huyu Mungu anayemwakilisha. Eliya ana uhakika kwa sababu anajua ya kwamba kati yake na Mungu yako mahusiano ambayo yamemhakikishia imani ndani ya moyo wake ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Yawe anayeishi. Mchana wa leo ninakuuliza swali moja. Unamjua unayemwamini? Unamjua unayemtumikia? Una mahusiano naye? Je, una uwezo wa kubeba ujumbe wake na kusema kama aishivyo ninayesimama mbele zake? Ujumbe mfupi sana kutoka kwa Eliya kwa mamlaka iliyo kubwa, lakini ana uhakika kwa sababu ana muda na huyu Mungu. Ninawakaribisha. Mungu anaishi Mungu anaishi, ana uwezo na ana mamlaka. Mungu anaishi, ana uwezo na ana mamlaka. Eliya Mtishbi, kama Bwana aishivyo, ninayesimama mbele zake, hakutanyesha mvua kwa muda wa miaka 3 na miezi 6, isipokuwa kwa neno langu. Kama Bwana aishivyo. Mungu atubariki mchana wa leo. Mungu aanze kuchochea ndani ya mioyo yetu ili tuanze kuwa na furaha na amani, lakini tuwe na shauku ya kutamani kumjua huyu Mungu tunayemtumikia. Mungu atusaidie katika kambi hili kutamani kujua kama Ayubu anavyosema ya kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Bwana awabariki katika jina la Yesu.